Yes, siku ya jana kumeweza kutokea na shambulio ambalo limeweza kuleta vifo vya baadhi ya watu kutokea kule Israeli. Sasa katika eneo la Gaza kumekuwa kuna machafuko ambayo tunajua ambayo yameendelea kutokea. Sasa kulikuwa kuna kundi la watu ambao pia walikuwa wakiendelea kushughulika katika swala zima la kuweza kupata maji, na katika kundi hilo kulikuwa kuna watoto ambao pia nao pia walikuwa wanapatikana pale. Sasa shambulio hili limeweza kusababisha vifo vya watoto sita, lakini pia na takriban watu wengine wanne na kuweza kusababisha vifo 10 kuweza kutokea katika eneo hilo la Gaza. Lakini shambulio hili amelifanya nani? Shambulio hili wameliweza kulifanya Israeli, ambao pia na wao wameweza kukiri kwamba kosa kwamba ni kweli walifanya shambulio hilo, lakini lengo lao kuu halikuwa ni kuweza kuwaua wale watu ambao wameweza kupoteza maisha, nikimaanisha watoto pamoja na watu ambao walikuwa wakihangaikia masuala mazima ya maji katika pale Gaza. Lakini lengo lao ilikuwa ni kuweza kulipua moja kati ya kikundi ambacho kinapatikana pale Gaza ambacho kinafahamika kwa jina la Islamic Jihad ambayo inapatikana huko. So lengo lao ni kuweza kukisambaratisha, lakini pia kuweza kuua kiongozi ambaye amekuwa akiongoza katika kundi hilo. Sasa katika shambulio hilo bana, ni mabomu ambayo yameweza kulipuliwa na ndege ambazo zisizo za rubani ambazo zinafahamika kama drones pia. So mabomu hayo yakaweza kulipua na kuweza kusababisha vifo vya watu hao ambao walikuwa katika foleni swala zima la kuweza kupata maji. Na mara baada ya kuweza kutokea kwa shambulio hilo, watu wengi kuweza kufariki kama hivyo, so ikabidi waweze kupelekwa mahospitalini. Na kufika mahospitalini bana, kumeonekana kwamba vitanda pia vimejaa, wagonjwa wamekuwa ni wengi zaidi kutokea Gaza, kwa sababu unajua mashambulio haya pia yamekuwa yakitokea sana. So kila mmoja anaweza kutaka kupata huduma ya tiba. So kuweza kufika katika hospitali hizo kumeonekana kwamba kumejaa sana, mpaka sehemu ya kuweza kupata watu wengine kuweza kupata nafasi ya kuweza kuhudumiwa imekuwa ni ngumu. Madaktari bingwa ni wengi sana ambao pia wamefika pale, lakini wanazidi kuweza kuzidiwa kutokana na idadi ya watu ambao walikuwa wanafika pale katika hospitali hizo, na huduma sasa ni lazima itakuwa changamoto zaidi kwa sababu ya wingi wa wagonjwa ambao wanaingia katika hospitali, lakini pia wingi wa kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea katika eneo lile la Gaza. Unajua katika mashambulio kama haya yanavyokuwa yanatokea, kila mmoja anakuja na huduma yake. Wengine labda wameweza kupigwa katika hayo mabomu, anaweza kuona kuta labda kaharibika mguu, kafanywa nini. So inaweza kusababisha hospitali kule nyingi sana kuweza kujaa wagonjwa ambao pia wameweza kupatikana katika mashambulio hayo. Licha ya wagonjwa wengi sana kuweza kufika katika hospitali hizo kuweza kukosa vitanda wengine kutokana na wingi wa watu ambao wamekuwa wakipatikana hospitalini hapo. Sasa shirika la damu ambalo linapatikana kule Gaza linalofahamika kwa jina la ICRC limeweza kutoa ripoti yake kwamba kwa mwaka huu ndio imeweza kupokea bana vifo, lakini pia wagonjwa wengi zaidi ukitofautisha na mwaka jana, mwaka 2024. So tukio hili ambalo limeweza kusababisha mwaka huu 2025, shirika hilo limeweza kutoa ripoti yake kwamba idadi imekuwa ni kubwa zaidi kuliko hata ya mwaka jana ambayo imekwisha kupita. Yapi maoni yako kuhusiana na hili? Maombi yako kwa wana Israel, maombi yako kwa wana Gaza? Endelea kudrop comment yako hapo, kusubscribe channel yetu, utakuwa umefanya poa zaidi. Ciao.